Tuma tunaongea kuhusu kampeni ya TANESCO kudhibiti wizi wa umeme. Je, imefanikiwa?
Yeah.
Ndio mada ya pili. Sasa hebu kuna kampeni
Wameanza miezi miwili iliyopita Dani, kwamba wameanza kutaka kuanza kuboresha ule wizi uliokuwa unafanyika No, ule wizi uliokuwa unafanyika, wanataka kuboresha jinsi TANESCO inavyo operate.
kuboresha wizi? Nimeogopa.
Kwa hiyo yeah,
Wanazunguka kukamata watu wanaoiba umeme.
exactly.
Alright.
Yeah.
Sasa tuulize, tujaribu kuangalia kampeni imeendaje, Watanzania wana hisia gani juu ya uendeshaji wa kampeni hii na kadhalika, na maboresho gani, maoni yao kuhusu maboresho ya shirika la umeme la TANESCO.
Mimi nilivyosikia kwamba TANESCO sasa hivi wamebadilisha kwanza utaratibu ule wa luku zile. Watu walipanga foleni kwa ajili ya kutaka, kulikuwa na mabadiliko fulani ambao na mimi ni mmoja wapo ambao nilienda kubadilisha pale.
Umebadilishwa luku.
Yaani nimebadilishiwa, kulikuwa na zile luku ambazo zilikuwa zinasoma moja kwa moja. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa na luku za namna hiyo wakienda pale na mara zilikuwa hazinani, zinakuwa na matatizo.
Kitu cha pili nachosema TANESCO bwana, mimi nahisi wajichanganya wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kimfano kama huu wizi wa umeme kupitia kwenye mtandao.
Kwa nini?
Sasa huyu mtu wa mtaani atajuaje jinsi? Sababu mtaani pale kuna umeme wa shilingi 2000, 5000, 6000 mtaani. Ukitoa ile 6000, 7000 unapata umeme mwingi, ukienda kuweka kwenye luku yako unafanya kazi. Mtu wa kawaida kabisa huku mtaani hiyo issue hawezi akaifanya.
Mimi naona hii janja janja tu wanalofanya. Maana wasema wanakamata watu ambao wanaiba umeme. Lakini 90% ya wananchi hawa hali ya chini hawaibi umeme. Wanaoiba ni wale ambao kwenye makampuni. Umeona kama shule ya mama yule pale imekutwa na nani wameiba, wanajipitishia kimagendo. Sasa hebu fikiria hata kuchukuliwa wale watu kwamba hao hapa ndio walioiba, basi embu hayo mashtaka yao yajulikane basi. Walipe basi hata hizo fidia. Hamna. Yaani wao wanatutangazia tu hapo ile wanapoteza.
Sasa ngoja niwape ripoti, wamefanya kazi kwa sababu lazima tusome.
Kweli?
Hebu tuma hiyo meneja wa wilaya kwa sababu
Meneja wa kanda ya Ilala, Mhandisi Athanasius, alisema mwezi mmoja baada ya zoezi hilo kuanza walifanikiwa kukagua wateja 4700
4700.
na kufanikiwa kukamata wezi wa umeme 51 ambao walilipa faini ya shilingi milioni 45.
Hiyo operation walifanya na wamekamata, lakini unakuta katika wale waliowakamata ni miongoni na wale wale watu wenyewe wa TANESCO, sio hao watu wa chini,
Sasa mama, unasema haya umeshuhudia, unasema haya marafiki zako.
ni wale wale wenyewe, kwa sababu kama mimi sijui umeme unachakachuliwa vipi, siwezi nikachakachua.
Naam, wewe. Kwenye research yetu anasema meneja wa shirika TANESCO mkoani Singida, McLean Bonile, ameambia alikuwa na waandishi habari, akaongea kidogo kwenye kama press conference, akasema 30% ya umeme wa TANESCO unaibiwa kwa kujiunganishia au kwa kuchezea mita. 30%, 30% ni kubwa sana.
Ni nyingi sana sana.
Kwa hiyo katika kila nyumba 10, nyumba 3 zinaiba umeme. Hii ni alichosema huko kwenye press conference mkoani Singida. Sasa wanaoiba huu umeme, sababu tunaongelea operation ya TANESCO kama imefanikiwa au la, lakini wanaoiba ni watu gani?
Siku zote ujue kama unapozungumzia yani tuseme kama swala zima la TANESCO, yani ujue kama mimi siwezi nikaiba kitu bila, yani mimi labda nataka nikuibie wewe, siwezi mimi nikaja kwako wewe kukuibia bila kwa wewe mimi rafiki yangu. Kwa hiyo mimi nina matumaini kabisa wizi kama wizi unakuwa una wenyewe kwa wenyewe, lakini kwa mfano labda unaweza kusema labda mtu yani amestaafu hivi.
Sasa wewe kila siku nalipa 200,000 kwa mwezi, alafu angalia hayo matatizo ya nani ya umeme, matumizi yanakuwa makubwa, kwamba kuna sehemu imetokea luzi, anakuja bwana, tuongee, tunakaa benchi.
Umejuaje?
Sasa bwana, hapa mimi nakufanyia hili tatizo na kumalizia vipi? Bwana, mimi nina shilingi kadhaa. Utaingia mfukoni na anakutengenezea, unakuta kwamba ukijaza zile luku zako unakuta kwamba kama umeme wa 20,000 utakuta kwamba ule umeme hauishi.
Mwaka.
Na wewe pia ni mwizi, umeshirikiana na yule anayekusaidia.
Sasa kwa nini nakubali? Kwa nini nakubali?
Kwa nini asikubali wakati umemuita afu umpa kitu kidogo?
Basi anapenda rushwa.
Na wewe pia unapenda kutoa.
Anapenda rushwa kama. Mimi napenda kwamba kitu changu kikae stable, umeona bwana?
Mko daraja moja.
Daraja moja kwamba
Kwa hiyo nikuulize swali. Mimi niko TANESCO, nikakufuata wewe, nikamwambia nitakufanyia hivyo. Mimi ndo nimesuggest. Utakubali au ukubali?
nitakubali, lakini wewe mwenyewe sitakupa kama
Ni mwizi si mwizi huyo?
Mwizi.
Sio mwizi wewe.
sio mwizi.
Sio mwizi.
Kwa nini?
Ile mtu kaja kanikonekea ile kitonga, mimi naweza nikakubali tu.
Inaitwaje?
Kitonga.
Hiyo kitonga ile inaweza kukupa shilingi au shilingi 5,000 kwa 200,000 wapi na wapi?
Wapi na wapi?
Ngoja kwanza kuelewa kitonga.
Mimi sio mwizi.
Yaani no, nieleweshe hiyo kwa faida ya Watanzania wanaoangalia.
Sio mwizi.
Kitonga maana yake nini?
Yaani kitu mporomoko.
Yaani urahisi.
Kitu mporomoko.
Ah, mlima Kitonga.
Sasa mtu anapopata bahati kama hii, tena hata mimi kwangu naona kama ni bahati, au sio?
Jambo, hapana hapana.
Iteleka
Kisheria ya nishati na madini, sheria za TANESCO sijui na kadhalika zinakataza kuiba umeme kwa sababu unanyima haki serikali ambayo inaleta maendeleo. Kwa hiyo unakuwa uchangii maendeleo yako mwenyewe, uone?
Mimi kweli ni mzalendo sana wa taifa langu, au sio bwana? Lakini katika stage hiyo hapo sijafikia. Yaani hii hali ya maisha ni ngumu. Mtu inabidi ujitahidi kwa kadri ya uwezo, yani kupunguza matumizi na vile kuongeza kipato, au sio? Kama anavyosema 20%, au sio? Sasa inapokuja kutokea mimi napata niseme ni bahati kama nilivyosema awali, au sio? Ya kupata mtu wa kuniunganishia labda badala ya 40,000 kwa mwezi nakuwa nalipa 5,000, alafu ile 35 inaenda katika mambo mengine ya msingi, inakopo sio kitu kibaya kwa upande wangu mimi.
Safi. Sasa tumefika pazuri kwa sababu kampeni yao ya TANESCO yote inalalia swali moja tu, wangapi wakipata huduma hii wataitumia? Nataka niulize kila mmoja, je, kisiri siri mtu hamna anayejua, anakuambia nitakufanyia hii na mwaka mzima utapata umeme bure, utakuwa unalipa tu shilingi 2000 au 3000 ya service charge. Wewe utakubali?
Nikiwa naelewa kama ni wawizi.
Ni wawizi, sio kwamba.
Siwezi.
Kati ya labda tuwaulize kati ya basi hili wangapi watakubali? Msio waongo jamani, kwa sababu inasemekana 30%, asilimia 30 ya Watanzania wanaiba umeme.
Kwa katika hawa 10 tu watatu
Kuna mmoja hapa
Watatu kati yetu hapa, wanafanya hizo biashara.
kwa sababu tukielewa hiyo na Watanzania wakiona ndo tutaelewa kwa nini kampeni ipo na inafanya. Blaza.
Na yani na wanavyosema ni 30% kwamba ndo wanao ndo wachakachuzi. Hiyo ni sawa, pengine ni sawa, lakini 30% isingekuwa 30 kama hao watu waliobaki wangepata hiyo fursa. Yaani hiyo 70 iliyobaki pengine nusu yao hawajapata hiyo fursa, wangekubali.
Wakati wa kucheka na katuni za Daniel umefika. Tuzione, tufurahie, afu turudi na kuendelea na mada. Katuni tumeziona kupitia michoro, tumeelimika na kufurahi. Sasa mada inaendelea.
TANESCO wenyewe ukienda pale unataka huduma yao, kifano kama kuunganishiwa umeme kuletewa kabisa ndani, sasa ndo naanza. Ukifuata prosesi zao, uhakika lazima utasota miezi mitatu. Lakini kwa hao jamaa wanaitwa vishoka hao. Tena ukifika TANESCO hata sasa hivi ukifika pale wanakugombania.
Kwa hiyo operation wewe unaionaje sasa?
Operation hiyo kweli mpaka watoe vishoka wale kwanza maofisini kwao, mimi ndio taamini operation ipo.
Sio ameshaanza
Vishoka wapo ofisini kwao mpaka sasa hivi tukienda.
Kuna kibao mimi nikienda nilienda TANESCO wiki iliyopita na matatizo ya bili kidogo, bili yangu nimebadilishwa mita, bili kaja sio hiyo, lakini hiyo sio mada yetu ya leo.
ama ndo
Sasa sio kishoka. Sasa niko pale nje kuna kibao kabisa andika sisi shirika TANESCO usikubali vishoka, imeandikwa pale.
Uongo kama unabisha sasa hivi fanya research, kasimame nje pale shangaa shangaa hivi uone kama hujafuata. TANESCO yoyote unaifahamu makao makuu yote ya wilaya ya nani.
Pamoja na kibao uongozi wa TANESCO.
Kasimame shangaa shangaa hivi huna pa kuelekea uone kama hujafuata. Kashangae shangae pale mje mjaribu siku moja.
Tushushe watu alafu mada endelee. Watu wameshuka, ruti inaendelea na umeme haujakatika kwa sababu minibus inatumia mafuta.
kabisa,
Mada tunayojadili kama ndio mwisho ninga yako ni campaign ya shirika la umeme ya Tanzania TANESCO ya kukamata wizi. Tunapata maoni ya Tanzania, tumejadili, wengine wanaanza kusema kwamba ni hao au vishoka, kuna neno linaloitwa kishoka ambao ni wafundi wanakuja kufunga. Tumejaribu kuongea, lakini sasa tuangalie kuna madhara, wananchi wana feel haya madhara, huu wizi unawagusa, unaathiri, au tunaona kwamba ni ya shirika sio ya kwetu, sababu shirika ya TANESCO ni la Watanzania.
ndio hapo.
Kijana, wewe unaona kuna madhara hii kampeni?
Kuunganisha wewe kwa njia ya ujanja ujanja sio nzuri. Sababu wale jamaa watatafuta sifa kwako. Wale jamaa tunapoongea hivi watasema tutafute watatu wanne watano maskini wenzetu sisi, watafute sifa kwa kufunge, alafu wale wakubwa kabisa wanaachwa. Kwa hiyo Watanzania sio nzuri kuunganisha umeme kwa njia ya panya au ya vishoka.
Kwa sababu ndio kama hivyo, mtu unaikiwa umeme na kishoka, baadaye yenyewe TANESCO akija nyumbani kwako anakutoza faini. Ile hela uliotozwa faini, kwa nini usingefanyia mambo mengi
Very good.
Very nice. Wewe nyumbani mmevuta kawaida au kishoka?
wa TANESCO?
Ndio, wote wa TANESCO. Wote wa TANESCO ni wa kishoka au mnalipa umeme?
Tunalipa sawa kishoka.
Very good girl.
Umekuwa makini.
Kingine nilikuwa naomba huu mpango uwe endelevu wa kutafuta wale wezi wa umeme iwe endelevu na wasichague nyumba.
Campaign,
Wasichague nyumba wala wasiangalie sijui ya mheshimiwa fulani.
Geti kubwa.
Waende nyumba hadi nyumba na isiwe kwa muda tu.
Watanzania wengi wameongea, tumekuja kuona kwamba kipindi hichi kinaongea masuala halisi.
Ni kweli.
Kwa pamoja kwamba napenda vipindi vya muziki, vya starehe, movie, zile tamthilia na nini.
Lakini inakupa knowledge,
ni muhimu kila siku saa 12 tuungane ili tuongee masuala kama haya. Mimi sikujua kuna wizi wa hata mpaka utandao wa umeme, sikujua kuna vitu vingine, sikujua kama kuna watu wanasema kabisa bwana maisha magumu, mimi nikiweza kuiba nitaiba.
Nitaiba.
Ndio uzuri wa Minibuzz, unapata hisia za Tanzania tofauti. Lakini mwisho wa siku wizi wowote sio mzuri. Wizi wa umeme unaleta madhara, wizi wa umeme unarudisha miundombinu ya kutengeneza umeme nyuma na unadhoofisha shirika la TANESCO kama alivyosema.
Na hii inawahusu wananchi na hata pia TANESCO wanaosababisha huo wizi kuendelea.
Uzuri wa hii story, kabla hujaenda kumkamata wizi, jiangalie wewe mwenyewe kwa sababu wamesema kuna kitu cha vishoka, hiyo ni kitu cha kuclear, kwa sababu kishoka ndo anasababisha tatizo.
kabisa,
Wakati wa kupata mada ya kesho au vidokezo vya mada ya kesho kwenye Buzz Pop au maoni ya Tanzania kwenye mikoa wamefika. Hebu tuende tukuungane na ripota zetu mikoani, alafu tuone mada ya kesho ikoje.
Habari Tanzania, Minibuzz haipo jijini Dar es Salaam peke yake, bali Minibuzz inatembea mikoa mbalimbali, na leo tupo mkoani Morogoro katika kijiji cha Mindi. Tumekuja kuongea na wakazi wa eneo hili kuhusu mada inayosema, je, matumizi ya pombe kwa watoto ni sawa? Tupate maoni kusikia kwa wakazi wa kijiji hichi.
Kunywa pombe watoto wadogo
sio sawa,
kwa sababu umri wao ni bado mdogo.
Ndio kama hivyo watoto wengi wanaharibika.
Mimi nimewahi kutumwa pombe siku ya sikukuu.
Watu wanatuma watoto pombe na nini, lakini sio sahihi kwa kweli.
Anapomuuzia mtoto pombe anatakiwa achukulie hatua.
Nilivyoenda dukani nikamkuta muuzaji, nikamwambia naomba bia moja, akanipa bia.
Yaani muuza duka anamuuzia pombe mtoto kwa sababu anatoa hela, lazima muuzie.
Sasa cha msingi serikali
ingejaribu kuangalia hili swala kwa upya tena.
Makosa yapo kwa wazazi, inabidi wazazi wasiwatume watoto nani pombe.
Tumeona maoni ya Watanzania wakiwa mikoani. Huo ni mkoa wa Morogoro na ripota yetu wamewakilisha vizuri. Hiyo ndio Buzz Pop. Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz, lakini sio mwisho wa harakati za kipindi hichi na wanaotengeneza kipindi hichi kukupa wewe Mtanzania sauti. Kwa kila siku saa 12 jioni, washa runinga yako uangalie kipindi cha Tanzania kinachorusha maoni ya Watanzania hapa TBC1. Kwa leo tumemaliza. Hii
ni Minibuzz na tuko hapa kukupa mwanga kwenye giza.
Ukitoa hoja